Anaendesha gari, Mr. Lee alitekwa na mawazo mengi sana. Biashara, familia, sambamba na majukumu mengine ndiyo yaliifanya akili yake iwe bize kuchanganua hayo. Alisahau kabisa kwamba yupo barabarani anaendesha gari. Kufumba na kufumbua macho yake yalishindwa kuushawishi ubongo kuwa yamemuona mtu akiwa anakatiza barabara katika zebra ili achukue maamuzi. Badala yake Mr. Lee alijikuta anashtuka ghafla, akabana breki bila hata kuikwepesha gari yake. Mara aliyefumbua macho yake huku akiwa ameang'ata meno. Kwa mbali ngome za masikio yake alisikia sauti ya kishindo kidogo cha kugonga kitu. Sauti ya kishindo kile ilisindikizwa vyema kabisa na sauti nyororo ila yenye uhalisia wa maumivu ndani yake. Ghafla ufahamu ulimrejea, akagundua kuwa alikuwa amemgonga mtu. Alifungua haraka mlango akatoka kwa ajili ya kwenda kumtazama aliyemgonga. Maskini Mr. Lee wala hakuamini macho yake baada ya kumuona msichana mrembo aliyekuwa akifanya mazoezi kwa kuendesha baiskeli akiwa amelala chini huku damu nyingi zikimtoka eneo la kichwani. Alimfuata haraka na kuanza kumuinua huku akimsemesha. Alifanya hayo huku akitazama kila upande ili aombe msaada kwa watu waweze kumsaidia kumuinua binti huyo amkimbize hospitali. Aliamini labda huenda akayaokoa maisha ya binti yule. Binti asiyekuwa na hatia alikuwa akivuka barabara, tena zebra, mahala ambapo ni salama zaidi kwa watembea kwa miguu. Mawazo ya Mr. Lee, msongo wa mawazo katika kuyawaza maisha na mengine mengi yakapelekea ajali ile. Lo, Mr. Lee we! Alipoona watu wapo mbali kidogo, aliamua ajaribu kumuinua yeye mwenyewe. Alipoanza kumuinua mkono, yule mwanamke mrembo alimshika mkono Mr. Lee, kisha kwa taabu akajitahidi kuzungumza. Mr. Lee alipoona mwanamke yule anataka kuzungumza, alichutama kando huku wakiwa wameshikana mikono. Akasimamisha masikio yake vizuri kabisa na kuanza kumsikiliza yule mwanamke. Yule mwanamke akaanza kuyazungumza maneno yafuatayo. Umepoteza ndoto zangu, naondoka na jeraha moyoni mwangu. Nilisoma kwa shida sana kutokana na hali duni ya wazazi wangu. Sikukata tamaa kwa kuwa nilikuwa na ndoto maishani mwangu. Tazama, umepoteza ndoto zangu leo hii. Wazazi wangu walinisomesha kwa kujinyima sana, huku wakiamini kuwa ipo siku nitakuwa msaada kwao. Maombezi yao kila siku juu yangu mimi niweze kufanikiwa na nije kuwasaidia. Siamini kama kweli yameishia hapa maombi yao. Umepoteza ndoto zangu. Nina wiki moja tu tangu nilipoajiriwa kwenye kampuni kubwa, nikasaini mshahara mnono. Sijaonja hata harufu ya mshahara huo wala matunda ya elimu yangu niliyoipigania hadi kufikia level ya masters. Sijui wazazi wangu, sijui ndugu zangu, sijui marafiki zangu watalipokeaje hili, kwa kuwa nilikuwa ni mtu mwenye matumaini makubwa ya kuja kuwasaidia katika siku za usoni. Umepoteza nguvu kazi ya taifa, maana hata serikali ilikuwa ikinitambua kutokana na elimu yangu. Tazama, Umepoteza ndoto zangu, wala siwezi kupona tena. Ni uzembe tu, wala sio kingine, maana hii ilikuwa ni zebra. Hujanipoteza mimi pekee, bali umetupoteza wawili. Nina mtoto tumboni. Sijui mume wangu ambaye nimetoka kufunga naye ndoa miezi 3 na akanipa ujauzito ataipokeaje hii taarifa kwamba mimi na mwanaye wote tumepoteza maisha. Hata hivyo, huenda sio kosa lako, huenda siku zangu zimetimia na hustahili kulaumiwa wala kuadhibiwa juu ya hili. Ila mwanangu, mwanangu, mwanangu. Alipokwisha kuyazungumza hayo, dada yule alikata roho yake. Alikuwa ameshikana mikono na Mr. Lee. Umepoteza ndoto zangu ni maneno ambayo aliyatilia mkazo sana, ila hakuwa na jinsi. Hatimaye maisha yake iliishia pale. Mr. Lee hakuamini kabisa kitendo kile. Alijikuta anapiga magoti na kuangua kilio kizito. Alikuwa amejinamia. Alijutia sana nafsi yake. Akiwa bado amejinamia huku akilia sana, alitamani sana walau yule dada nafsi yake iweze kurejea tena ili ampe hata nusu ya utajiri wake. Mr. Lee alipoinua uso wake na kumtazama yule dada kwa mara nyingine huku analia, alishangaa kuona jinsi watu walivyokuwa wamejaa wamemzunguka, wakiwemo polisi. Walimshika na kumfunga pingu, kisha wakamwongoza kwenye gari la polisi. Kabla hajapanda gari, aligeuka na kumtazama yule dada. Aliushuhudia mwili wake ukiwa umechukuliwa kwenye machela ukielekezwa kupakiwa kwenye gari la wagonjwa. Aliutazama ule mwili hadi unapopakiwa, kisha ukafunguliwa mlango. Umepoteza ndoto zangu ni neno la mwisho lililojirudia sana kichwani mwake Mr. Lee. Akajisemea moyoni, nastahili kuhukumiwa, hakika nastahili. Mungu nisamehe. Kisha akaingia ndani ya gari ya polisi. Funzo. Kwa upande wangu, ingawa katika simulizi hii amezungumziwa dereva wa gari ambaye alikatisha maisha ya msichana mwenye ndoto za kufika mbali kwa kumgonga tu barabarani, wapo watu wengine ambao si madereva na wanayatenda hayo. Mfano, wapo wanaume ambao wanawapa ujauzito wanawake na kushindwa kuendelea na masomo, kisha wanawatelekeza wakilea wao wenyewe, licha ya kuwa hawana uwezo wa kulea peke yao. Malezi ya upande mmoja wanahangaika nayo wale wanawake. Wapo wafanyakazi wanaowasababishia wafanyakazi wenzao kufukuzwa kazi kutokana na wivu. Wapo wanaologana kisa tu mtu anafanya vitu vya maendeleo. Vipo vingi, ndugu msikilizaji. Siku zote kumfanyia mtu kitu ambacho hastahili kufanyiwa au kile ambacho wewe haupendezwi nacho, ni dhahiri shahiri unatenda unyama ambao mwanadamu hastahili kutendewa. Yatupasa tuwe makini sana kwa kila jambo. Tafakari kwa kina kabla ya kutenda. Uzembe wako mdogo sana unaweza ukamgharimu mwenzio kwa kiasi kilichokuwa kizito na kikubwa, hadi kafikia hatua ya kumpotezea dira ya maisha kwa kile kitu ambacho alikuwa anakitumainia. Tafakari kabla ya kutenda. Chunga usiwe chanzo cha kupoteza ndoto za mwenzako, ikiwa wewe hauhitaji kupotezewa ndoto zako. 0629181056 niite Ibrahim Hussein. Nimedhaminiwa na Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari zetu za simu.
Na hii ni Simulizi Club. Subscribe, like, share, comment. Tukutane katika wakati mwingine.